Inawezekana unahitaji hazina za gizani, unataka mali za mahali pasiri palipojificha. Kumbuka kwenye maisha yako ni muda mrefu chuma ulete amekuwa akiiba pesa. Kumbuka kwenye maisha yako kuna maadui wakubwa sana wamejipanga kuchukua kila kitu chako kwenye maisha yako. Inawezekana ni kazi yako inamilikiwa na mtu mwingine. Inawezekana ni watoto wako wanamilikiwa na mtu mwingine. Inawezekana ni biashara yako inatawaliwa na mtu mwingine. Wewe unafanya kazi, wenzako wanapata faida. Maisha hapa duniani, ukikubali kuendelea na maisha hayo, utakuwa unateseka, unaumia, unahangaika, unatoa jasho jingi sana, lakini wenzako wanapata faida juu ya maisha yako. Usikubali kila siku wewe kuwa ni mhanga kwenye maisha, na wakati kuna maandiko matakatifu yanayoeleza fika fika ni nini ufanye. Leo nataka nikwambie, ukisoma Zaburi ya 45, ukisoma Isaya 45, Mungu mwenyewe anasema atalegeza viuno vya wafalme ili upate utajiri na malango yako yawe wazi. Lakini Mungu mwenyewe anasema atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kumbuka, kuna watu wameiba pesa yako muda mrefu. Kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako ambao vimekuwa vikipukutisha mafanikio yako. Lakini leo nataka nikwambie, baada ya kusikiliza sauti hii, kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako unaenda kupata hazina za gizani. Maisha yako, malango yako yanaenda kufunguliwa. Maisha yako unaenda kuwa mtu mkuu. Maisha yako, viuno vya wafalme vinaenda kulegezwa ili walete utajiri kwenye maisha yako. Kulia umelia sana, kuteseka umeteseka sana, kuhangaika umehangaika sana. Leo ni siku yako ya kufutwa machozi na Yesu Kristo. Usiogope jambo lolote leo. Mungu ameshatangaza siku ya leo kuwa ni baraka kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.